Acha masiala. Nilipokuja kwenu sikutaja jina, njia wala mahala.
Mzee Zube, vita unayoanzisha nina imani huwezi imaliza.
Oh. Oi. Mwanangu nyamile we, nyamile mwanangu wewe. Nyamile we.
Kibuyu ndiyo chanzo cha matatizo. Kibuyu hapa kwetu umeleta zogo. Kibuyu ndiyo chanzo cha haya yote. Kibuyu bila wewe singekuwepo. Kibuyu ndiyo chanzo cha matatizo. Kibuyu hapa kwetu umeleta zogo. Kibuyu ndiyo chanzo cha haya yote. Kibuyu bila wewe singekuwepo. Kibuyu we, kibuyu we, kibuyu, kibuyu, kibuyu we, kibuyu we, kibuyu, kibuyu, oh, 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 oh.
Halo Zubeda.
Uko wapi? Mbona umechelewa kurudi hivyo?
Nipo njiani narudi.
Mbona kama upo sawa? Umekutwa na nini wewe?
Hebu nielekeze ulipo nikufuate, maana naona hiyo hali yako sio kawaida.
Nipo kwenye hii barabara ya kwa Mkunga,
Hapo napafahamu. Nakuja sasa hivi, nisubirie.
Oho, Nongile. Asalamu alaikum. Karibu nyumbani.
Nawe karibu sana Luembe, maana hata dada yangu amekumisi sana. Nadhani akikuona atafurahi.
Sawa, kama atakuwa amenimisi, lakini mimi nimerudi katika kijiji cha Ruembe kama nilipokuwa nimeahidi hapo mwanzo ninapoondoka kwamba nitaenda katika kijiji cha Zinga na nitarudi kufanya kama nilivyokuwa nafanya hapo awali na si vinginevyo.
Kumbe umerudi kama ulivyokuwa mwanzo. Sasa nakutahadharisha, kaa mbali na dada yangu. Mara ya kwanza nilikusamehe kwa roho nyeupe, ila ukirudia kufanya huo upuuzi wako utanijua mimi ni nani. Hutokuja kusahau maishani mwako.
Nongile, mimi huwa sitishwi na binadamu yoyote yule, hasa mtu kama wewe. Allahu Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndio anaweza kuniamrisha mimi na nikafanya kama anavyotaka, na si wewe. Labda nikwambie kitu kimoja, mimi sijawahi kutishwa na binadamu yoyote yule, sijawahi na sitawahi. Nongile, acha hayo mambo ambayo unayafanya, mambo ambayo yampendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Azza wa Jalla anasema kullu nafsi dhalkal mauti, kwamba kila nafsi itaonja mauti. Una wakati bado wa kubadilika na kuacha matendo mabaya ambayo unayafanya na kufanya matendo mema. Badilika.
Yaani ulipotoka Zinga umekuwa jeuri, umepata kiburi. Sasa nakwambia kila hatua utakayoipiga mimi nipo. Uwe na siku njema.
Inshallah.
Haya Zubeda, hebu niambie kilichotokea huko, maana nilishindwa kukuuliza pale ni njiani. Sasa tuko nyumbani, niambie una shida gani?
Daepi, leo inaniuma sana, yaani sijui hata nishike lipi niache lipi. Naona kama dunia inanielemea mimi.
Zubeda, mbona unanipa wakati mgumu sana? Mbona uniweki wazi kwenye mambo yako? Hebu niambie, pengine naweza nikakusaidia.
Nilienda kwa Bwana Eli, maneno aliyoniambia kuhusu mimi, mjomba na mama yangu. Ameniambia nimtoe kafara mjomba wangu. Nisipomtoa kafara mjomba wangu, mama yangu hawezi kurudi na mimi naweza nikafa. Yaani nimwage damu ya mjomba wangu.
Umwage damu? Mbona sielewi jamani?
Ndiyo dada, na kama nisipomwaga damu ya mjomba wangu tutakufa wote, yaani ukoo mzima tutakufa kama kuku mdondo.
Hivi ni kweli? Alikuwa anakutania. Haviwezi kutokea vitu kama hivyo. Alikuwa anakudanganya bwana. Hawa watu sio wa kuwasikiliza. Hebu vumilia, utapata tu suluhu ya hili tatizo.
Ni kweli huyu Bwana Eli hajawahi kusema uongo, na huwa kila anachokisema ni kweli. Amenisisitiza, amesema zimebaki siku 2 za mimi kuishi hapa duniani. Auoni kama nisipofanya hivyo nitakufa?
Hapo kweli mdogo wangu, unatakiwa kuwa makini sana, maana hili tatizo ni kubwa. Lakini nikushauri, nenda kwanza kwa Chiwindili ukamuombe, Pengine anaweza kukusaidia hili tatizo. Hata hivyo, mimi nilikuwa nataka nikuage, narudi nyumbani, maana nimekaa sana hapa. Kama unavyojua, tulikuja hapa kwa mtaalamu, lakini sasa hivi mtaalamu mwenyewe si chochote. Mara ya mwisho tunatoka kilingeni kwake, tunafika nyumbani, eti amenisahau, anijui kabisa. Kwa hiyo nimebaki tu sina nachoelewa. Nimeona ni bora nirudi nyumbani.
Dada, nikuombe siku mbili hizi uwepo hapa nyumbani.
Hiyo haiwezekani, maana ni muhimu sana mimi kuondoka leo. Ningesema nikae ndani hizo siku mbili, hapana kwa kweli, ila kwa kuwa mawasiliano yapo, basi tutawasiliana.
Dada yangu, unaniacha kwenye hali gani sasa mimi?
Tausi, Tausi.
Dada, mbona umechelewa sana leo?
Nimetoka kwa Jay kuongea mambo muhimu.
Jay, mambo muhimu gani hawezi kusubiri dada?
Mdogo wangu, kwani kile utakutaja tu jina la Jay unaanza hasira?
Kwa sababu simpendi huyo mtu.
Kumbuka ndo anakusaidia nyumbani.
Dada, msaada mwingine una gharama zake. Hebu fanya vitu kwa kufikiri basi.
Unamaanisha nini?
Moyo wangu unaniambia kuna kitu Jay anaficha.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante, uko poa?
Niko poa.
Shogangu, nimekuja. Si nimekutana na Shehe Mwalusamba hapo njiani.
Shehe Mwalusamba?
Eh, nimekutana hapo njiani kabeba begi.
Kwani unamjua Shehe Mwalusamba?
Eh.
Inawezekanaje? Kwa sababu ninavyojua Shehe Mwalusamba hayupo. Yupo zake Zinga.
Ndio hivyo shogangu, nimekutana naye hapo njiani kabeba begi.
Unaenda wapi dada? Mbona hujamaliza kazi yako?
Mimi niliona sabuni imeisha ndio maana nilikuwa naichukua ndani.
Nimesikia kila kitu ulichokuwa unaongea na mpumbavu mwenzio. Sasa nasema ole wako utoe miguu yako hapa naenda kwa huyo mpuzi mwenzio Mwalusamba. Nimetoka kumuonya yule unayotaka kumfuata. Na wewe nakuonya. Ole wako utoe miguu yako.
Nitakufanya uwe kipofu ili ujue mimi sitaki. Haya, endelea kufanya kazi yako haraka. Pata maagizo.
Mjomba, kama tulivyoongea hapo mwanzo, mimi nimeona ni bora niende nyumbani, maana toka nimefika huku sioni hata kitu ambacho nimekifata, hata matumaini yake pia hakuna. Na ukija kuangalia nimekaa kwa muda mrefu sasa, hata pesa pia nimeishiwa. Kwa hiyo acha tu niende nyumbani.
Ni kweli taarifa zako nimezipata kutoka kwa Zubeda na aliniambia kwamba unataka kuelekea kwenu mjini siku ya leo. Ni wazo zuri au ni maamuzi mazuri sana wewe kwenda kwenu, lakini shida ambayo ilikutoa Dar es Salaam kuja huku kijijini ni kwa ajili ya kumfuata mganga ambaye ni mimi, lakini kwa bahati mbaya mimi sio mganga na sikukusaidia kwa hilo, ila hapa kwetu bwana kuna waganga wengi sana. Naweza tu nikakuchukua nikakupeleka kwa mganga mwingine ambaye mwenye utaalamu mzuri zaidi ya mimi na akakusaidia bila wasiwasi. Kwa hiyo ninakuomba tu nikupeleka kwa hawa waganga wengine wakusaidie. Yeah.
Waganga tena? Mwanzoni ulikuwa wewe, sasa hivi tena unibebe unipeleke kwa mganga mwingine. Sawa, lakini sasa hiyo pesa mimi nitaitoa wapi? Maana hela tu nimeishiwa.
Hakuna shida, kumbe shida ni pesa. Basi kama pesa huna italazimika tu uende kwenu, kwa sababu waganga huku bwana wanapenda pesa ndefu sana. Yaani kama ukienda pale, aha, lazima wakupige hela bwana, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000. Kwa hiyo kama huna fedha hakuna shida, basi tu mimi nikutakie tu safari njema, wala hakuna shida. Ila tulikuzoea sana kwa sababu tuliishi na wewe kama ndugu yetu wa karibu. Vile mimi sina mke. Ila tu tunakuomba kama ukibaki.
Basi sawa, hamna shida. Madamu mawasiliano yapo na imani tutawasiliana. Pia kama kurudi nitarudi, hamna shida yoyote kwenye hilo.
Basi hamna shida. Safari njema tu nikutakie binti mrembo.
Halo. Unasemaje?
We.
I Diesel songs melody soft. Yeah.
Nimezaliwa na nuru ya kuponya walio na majeraha.
Lakini sasa naishi kivulini, nikikimbia na maumivu ya roho. Watu waliniona mkombozi, sasa naonekana kama mzigo. Kila sauti ni kama upanga, ukinichoma bila huruma. Nguvu zangu zinaisha, moyo wangu unadhoofika. Nilipigania wema, lakini giza lilinishinda. Nisaidieni, nalia kimya, wapi wale niliowasaidia? Mzee mwenye tamaa anasaka moyo wangu wa huruma, anatembea na kivuli akitafuta kuniangamiza.